Ili tuingie katika maombi yetu ya asubuhi ya leo, juhudi letu na lengo letu ni kwa ajili ya kumleta Bwana Kristo Basi. Tunapoanza ibada hii, twahitaji Roho wa Bwana awe pamoja nasi. Tunapoona mwisho wake, tuone tumejazwa na tumebarikiwa. Ndugu yoyote, rafiki yoyote, mahali ulipo, inamisha kichwa chako, muite Bwana kwa dakika moja au mbili. Tuombee celebration hizi zetu za siku ya leo, tuombee viongozi wetu, tuombee nchi yetu, ili tupate kuwa na amani. Na tuombe sisi sote, na tuombe. Kila mtu na aombe, kila mtu na inamishe nyuso. Twakushukuru Bwana Mungu kwa ajili ya kutuongoza. Twakushukuru Bwana Mungu kwa ajili ya kututoa sehemu mbalimbali. Umetuleta katika uwanja huu tuweze kukuabudu, tuweze kukuinua, tuweze kusema haleluya, kwa maana umetufikisha wakati huu na majira haya. Na waombea washiriki wote, na waombea wanawokovu wote ambao wamefika katika uwanja huu siku ya leo. Bwana uweze kuwaonekania na kuwatendea mema. Mfalme uishie milele, twaleta nchi yetu ya Kenya mikononi mwako, tukimkumbuka president wetu pamoja na kabineti yake wanapoongoza nchi hii, tusiwaone wao, bali tuone Roho wako Mtakatifu akitawala, akiongoza, akiwainua na kuwapitisha katika mitego mibaya ya yule mwovu shetani. Mungu wetu, Baba wetu, twaombea viongozi wetu wa territory, tunaombea Kono pamoja na mke wake, tukiwakabidhi mikononi mwako. Kama viongozi wetu wa territory, tunawaombea uwepo wako na nguvu zako zikawe juu yao. Wanapotoka, wanaporudi, uwepo wako na nguvu zako zikawe juu yao. Tuwakabidhi mikononi mwako, hata pamoja na kabineti yake. Tunawaombea Roho wako Mtakatifu atawale, Roho wako Mtakatifu akawaangazie, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja na wao wanapotuongoza. Tunaombea kiongozi wetu wa mataifa ulimwenguni wote, General pamoja na mke wake, na wakabidhi mikononi mwako. Uwepo wako na nguvu zako zikawe juu yao. Walipoingia tangu mwezi ambao umepita, na sasa tuko nao wakifikia kelele cha celebration hizi, na waombea neema na baraka zikaweze kuwa juu yao, ukawaonekanie, ukawatendee wanapozunguka nchi nzima kwa ajili ya kulihubiri neno lako. Kaa pamoja nao tutakapoona mwisho wao wakituletea neno lako, tutasema jina la Bwana na liinuliwe. Wengi waje katika kiti cha rehema kusema shetani kwa heri. Katika miaka hii waliokuwa wazee walitutangulia na wakatuachia mwongozo. Ndipo pale Bwana tunatembea katika mwongozo huo, ndipo pale jeshi letu limefika mahali limefika. Twazidi kusema neema ya Bwana ikakae na viongozi wetu, neema ya Bwana ikakae na jeshi letu, neema ya Bwana ikakae na wakina wokovu. Sitaweza kusahau mahali jeshi lilianzia pale Taru katika division ya Mombasa. Waliotangulia walipanda mbegu njema, na mbegu hiyo imezaa vizazi na vizazi. Ndipo pale nasi tuko kati ya vizazi hivyo. Tunaomba Mfalme uishie milele, inua jeshi hili, inua jeshi lako, wengi wakaweze kutubu na kukiria kwamba Yesu ni Mwokozi. Sitasahau kuombea viongozi wa sehemu na wilaya. Bwana uwabariki. Wana juhudi kubwa kule katika sehemu zao, pamoja na maafisa wao, wakitafuta roho za watu, wakitafuta nafsi za watu. Kristo mwana wa Mungu, nenda ukawe pamoja nao, ukawaonekanie na ukatendee mema. Hatutasahau kuombea shule zetu za primary school na secondary school, pamoja na kazi za huduma. Naomba neema na baraka zako zikawe juu yao. Twaomba kwa ajili ya waimbaji wetu wa vijana, akina mama, wazee, young junior home lake na wote kwa jumla, na waombea neema zikawe pamoja na wao. Twasema asante Mfalme, tushushie Roho wako Mtakatifu ili apate kuonekana kwa kila mmoja wetu. Tuzungumze kwa lugha tukijua ya kwamba baada ya maisha yetu katika ulimwengu huu tutaweza kuona ulimwengu wa mbinguni. Twaomba katika mkutano huu baraka zako zimimine. Twaomba katika mkutano huu uwepo wako na nguvu zako zikaonekane katika mkutano huu. Na tukiona mwisho tumebarikiwa kusema shetani kwa heri na Yesu karibu, shukurani itakuwa kwako. Twaomba hayo na kisha twauliza katika jina lake Yesu ambaye ni Bwana kisha Mwokozi wa maombi yetu.
Asante sana retired Colonel Joyce Ndwiga kwa kuongoza maombi. Sasa wale wana matari muingie kwa uwanja, maana sasa na wale ambao wanahusika kwa ajili ya wimbo huu tunaoongozwa na Lieutenant Colonel Catherine Mutune, anapokuja mwanze kuingia kwa uwanja kama vile mmepanga kwa ajili ya wimbo huo, na naomba baada ya hiyo sita.